Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni, na katika kanda hii naenda kuangazia sababu ni zipi ambazo zitachangia Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua alienda katika taifa lile la Marekani, na vile tunajua siku ya Alhamisi wiki hii tarehe 21 atakuwa anatua katika uwanja wa ndege JKIA ili kurudi katika taifa letu la Kenya. Lakini kwa nini Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni? Hayo ndio tunaenda kuangazia kwa undani. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kile ambacho kiko chini ya kanda ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni pindi tu atakapotua katika uwanja wa ndege siku ya Alhamisi? Point number 1. President William Ruto is not in this nation Kenya. Ruto hayupo katika taifa letu la Kenya. Hili litasababisha Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni. Kivipi? Ruto aliweza kuondoka nchini kuelekea taifa lile la Japan kwa mkutano wa Tokyo International Conference on Africa's Development. Kwa hivyo hayupo katika taifa la Kenya. Ikumbuke kwamba wakati Rigathi Gachagua alikuwa anang'olewa mamlakani kutoka wadhifa ule ambao alikuwa anashikilia kama naibu rais, mswada ukafikishwa katika bunge la kitaifa. Wakati huo Rais William Ruto hakuwa katika taifa la Kenya, alikuwa katika taifa lile la Marekani. Kwa hivyo tarajia Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni wakati Rais William Ruto hayupo, kwa sababu anapokuwa out of Kenya haitakuwa rahisi kumuunganisha kwamba ni yeye aliweza kuchangia Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni. Namba 2, kwa nini Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni? It is alleged, yani kuna madai kwamba ndege ile Gachagua atatumia kurudi Kenya huenda ielekezwe katika uwanja wa ndege kule Kisumu ama kule Mombasa, wala sio JKIA ya Nairobi, ili mradi iwe rahisi kutiwa kwake mbaroni. Naomba tusikize sauti ya the Deputy Party Leader DCP Cleophas Malala vile anasema. Tusikize.
William Ruto. We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. We want to be very particular and candid on this matter. Take notice that any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters.
Kwa hivyo kulingana na matamshi ya Cleophas Malala, wanajua ni kipi kile ambacho kinaendelea. Ikumbukwe hapo awali Cleophas Malala alikuwa ametangaza kwamba Rigathi Gachagua atakaribishwa na zaidi ya Wakenya 300,000 katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA ili waone ikiwa Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni. Sasa huenda kuna njama ya Rigathi Gachagua ndege yake kuelekezwa kule Mombasa ama Kisumu, iwe rahisi Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni. Sababu ya tatu ambayo itachangia Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alisema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, Rigathi Gachagua atakapotua katika uwanja wa ndege akifika katika taifa la Kenya lazima aandikishe ripoti kuhusiana na yale ambayo anayoyajua Kuhusu utovu wa usalama katika taifa la Kenya. Kwa hivyo vile Kipchumba Murkomen aliweza kutoa matamshi ambayo yaliungwa mkono na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, huenda haya yatachangia Gachagua akifika katika taifa la Kenya aende atiwe mbaroni na kuandikisha ripoti kuhusiana na madai yale ambayo alikuwa anayatoa. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa kwa ziara yake rasmi katika taifa lile la Marekani, aliweza kutoa madai ambayo ni mazito. Akadai kwamba Rais William Ruto alikutana na viongozi wa kundi la waasi Al-Shabaab wakati alienda kule Mandera, na sasa hayo ndio aliweza kuyasema akiwa katika taifa lile la Marekani. Huku Rigathi Gachagua akazidi kusema ya kwamba na kudai kwamba Rais William Ruto alihusika na mambo ya silaha zile ambazo zilikuwa zinapelekwa kule Sudan katika vita vile ambavyo vinaendelea. Naomba tu nikuonyeshe, tusikize what Rigathi Gachagua said while in United States of America.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. When you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. You have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world because of your business interest. It is true you are doing business with Al-Shabaab, but you cannot endanger world security. The Americans also want to know, why are you abducting young children? Why are you killing young children? William Ruto, the Americans want to have an investigation to unearth your business dealings with Hemedti of RSF in Sudan, where you are doing gold business, supplying arms to the terrorist group to kill women and children in Sudan. You cannot run away with it because we have the evidence. I was your deputy when those meetings took place. I have all the details, and we are giving those details to the Americans. And we are right here in America.
Kwa hivyo ni wazi kwamba vile tunaona, ingawa tuliona kiongozi wa mrengo wa upinzani ambaye alikuwa waziri katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Dr. Fred Matiang'i alipokuwa na mkutano wa kisiasa katika kaunti ya Meru, aliweza kutoa tangazo na kusema ya kwamba kuna vitisho ambazo zinaendelea kutolewa kwamba Rigathi Gachagua akifika Kenya atiwe mbaroni, na akasema ya kwamba hawatakubali. But vile tunachanganua kwa undani tunaona kwamba kuna uwezekano Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni. Lakini ni kipi ambacho kitafanyika? Ama wewe mwenyewe, je, unaona kuna uwezekano wa Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni atakapofika katika taifa la Kenya siku ya Alhamisi saa 7 mchana wakati wa Kenya wanaendelea kumumunya lunch, ama ni vitisho tu, hawawezi kumtia mbaroni? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on or click on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Bye bye.